Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ali Hamadi Ali, ni mwajiriwa wa jumuiya isiyo ya kiserikali, Jumuiya ya Misitu ya Jamii Pemba, na nikapata ujuzi wa ofisa wa kilimo au mtaalamu wa kilimo. Na kwa hapa nipo katika kituo cha elimu mbadala Minyenyeni katika kuzungumzia suala zima la kilimo mseto. Na kwa leo tutakuwa na mada kama nne kwenye kilimo mseto. Kwanza ni kuieleza kilimo mseto ni nini na kwa nini au umuhimu wa kilimo mseto, ni lazima tuelewe umuhimu wake. Tukitoka hapo tutazungumzia suala la matatizo ya kile mifumo ya kilimo, mifumo asili ya kilimo au mifumo ya kilimo ile ya asili, na mwisho tutazungumzia umuhimu wa mbolea za asili, yaani mbolea za samadi zinazotokana na vinyesi vya wanyama. Nianze kwa ufafanuzi juu ya kilimo mseto. Kilimo mseto ni mfumo wa uzalishaji wa mazao ambao unachanganya miti ya kudumu ya muda mrefu na mazao ya msimu katika shamba hilo hilo moja kwa wakati mmoja. Kwa nini tulime kilimo mseto au umuhimu wa kilimo mseto? Kilimo mseto ni mfumo wa kilimo ambao una umuhimu sana katika kuzingatia uadimu wa ardhi na changamoto nyingi ambazo zinawakabili wakulima katika suala zima la uendelezaji wa uzalishaji wa ardhi pamoja na utumiaji mzuri wa ardhi. Na hapa umuhimu huu unaonekana katika vipengele au mambo kama matano hivi. Kwanza ni kwamba tunaweza kuongeza rutuba yetu katika ardhi kwa kutumia kilimo mseto. Tunaweza kuongeza uzalishaji ukilinganisha na kile kilimo cha asili. Tunaweza kuongeza uhakika wa chakula kwa sababu kuna mazao mengi ambayo tunalima kwa wakati mmoja ndani ya hilo shamba, yakiwemo yale ya muda mfupi na yale miti ile ya kudumu. Kuongeza kipato cha mkulima pale anapovuna zaidi, kwa sababu tumesema kipato kinaongezeka. Lakini mwisho, kuwa na matumizi endelevu ya ardhi, kwamba ardhi yako unaweza kuitumia kwa muda mrefu na ikaweza kuzalisha. Tuzungumzie kipengele cha tatu au mada ya tatu, matatizo ya mifumo ile ya asili ya kilimo, ambayo mara nyingi ni mifumo imetumika muda mrefu, na kama tulivyosema ardhi ni ndogo hapa kwetu, tuna uadimu, ni rasilimali ambayo ina changamoto nyingi. Kwa kutumia kilimo hichi cha asili bado tutaendelea kupambana na matatizo, na matatizo ambayo yanajitokeza ni kama vile kilimo cha kuhamahama, kupungua kwa rutuba katika hiyo ardhi, na bila shaka kupungua kwa rutuba inatokana na mimong'onyoko ya ardhi, ukulima mbaya, na mwisho wake ni kwamba uzalishaji utakuwa ni mdogo kabisa. Kwa hivyo hapa mkulima atakuwa anapata matatizo mengi au changamoto nyingi katika suala zima la kutumia mifumo ile ya kizamani. Mada yangu ya nne nilisema ni umuhimu wa matumizi ya mbolea za asili. Mbolea hizi zimegawika katika mafungu yafuatayo. Kuna mbolea zinazotokana na wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kuku. Hizi zote tunasema ni wanyama na ndege. Lakini pia kuna mbolea inayotokana na majani au takataka ambazo zimeozeshwa, ambazo nazo ni mbolea asili ambazo tunaweza kuzitumia katika suala zima ya kuongeza uzalishaji. Lakini tumeona umuhimu wa matumizi ya mbolea hizi katika kuendeleza ardhi kwa sababu zifuatazo, kwamba ni mbolea ambazo zinapatikana katika mazingira ambayo wakulima wanalima, ni rahisi ukilinganisha na zile mbolea za viwandani. Lakini pia ni kwamba mbolea hizi zinalinda mazingira yetu katika uzalishaji ukilinganisha na zile mbolea za viwandani. Na mwisho niseme kwamba mazao yanayozalishwa kutokana na mbolea hizi yana usalama au yanamlinda mlaji kwa upande wa kiafya. Na hata tukiangalia kwenye suala la kipato, ikithibitika kwamba umezalisha mazao kwa kutumia kilimo hai, basi unaweza kupata bei nzuri ya mazao yako kwa walaji walio wengi ndani na nje ya nchi. Baada ya kueleza ufafanuzi wa mada zangu nne za utangulizi wa kilimo mseto, naomba nihitimishe kwa kutoa wito kwa wakulima wetu kwamba Tujitahidi au tujiingize katika suala zima la kilimo mseto katika kujikomboa kwenye masuala ya kilimo na kuweza kutumia matumizi mazuri ya ardhi zetu kwa maana ya kilimo endelevu katika sehemu hiyo ndogo ambayo itatupa uhakika kuliko kutumia mbinu zetu zile za kizamani. Kwa haya machache niseme kwamba kwa zaidi fuatilieni katika video zetu zinazofuata, mfululizo wa video zetu zinazofuata kwa siku za karibuni, ambazo zitazungumzia suala zima la uchaguzi wa eneo, uchaguzi wa miti na mazao ambayo yatalimwa katika kilimo mseto, pamoja na upandaji, ikiwemo na masuala ya huduma na masoko kwenye suala zima la kilimo mseto. Asanteni kwa kunisikiliza.